Karibuni, leo ni siku nyingine tunajifunza jinsi ya kuseti kinanda modeli mpya. Ni Technics hii inajulikana kwa jina la EX70. Sound system ni PCM kama kawaida. EX70. Hiki ni kinanda jamii ya U60. Waliozoea U60 hapa hawapati tabu hata ya kuseti sana. Utofauti wake sana sana, hii vibonyezo vyake vimekaa vya kupress kwa ndani, unabonyeza kwenda ndani. U60 zilikuwa za kushusha na kupandisha, ndio tofauti mkubwa. Pia hiki ni digital zaidi ya U60. Tukianza na upande wa kushoto kwenda kulia. Kwa upande wa kushoto huku juu kuna mstari umeonesha hapa. Hii mstari unaonesha jina na vitu vilivyopo pale chini vinahusika na nini. Hapa kuna hapa inaonyesha sauti za juu. Hapa maana yake ni sauti za juu. Kwenye sauti za juu hapa kuna harmonic coupler. Hii harmonic maana yake ukipiga sauti yoyote ile inakuwa inajiharmony. Mfano ukipiga labda ni do, utasikia inalia na kama harmony yake. Sikiliza mfano. Nahisi umesikia. Nikiitoa, nikiweka, hiyo ndo maana ya harmonic coupler. Alafu mbele yake kuna volume, jinsi ya kuicontrol isilie kwa nguvu. Kuna slow attack, jinsi hiyo sauti iwe ina delay haraka au inaisha haraka au inaendelea kulia kwa muda mrefu kama sustain hivyo. Kwa hiyo kuna attack pia, hiyo attack kuna time yake, kuna volume yake kama unataka uipunguze au uiongeze ipo. Alafu mbele yake kuna sehemu imeandikwa mode selector code, mode function. Sasa hii ina kazi nyingine nayo nitaielezea kwa muda wake. Tunaendelea, kuna sauti zenyewe sasa. Hapa kuna fruit 16, hii inakuwa inalia kama bezi bezi, inakuwa na bezi. Ngoja tutoe hizi tubakize. Umesikia inavyolia? Hii ni 16. Hizi ni sauti za fruit. Ukikutaga vinanda imeandikwa 16, afu ikaja 8, ikaja 5.1 3 4 2 2 ya 3 2 1 1 ya 3. Hizi huwa zinaitwa fruit sound, fruit voice. Ndio hizi hapa. Kwenye vinanda vingine kama FS au EL9 utakuta kuna kitu kimewekwa. Kama ni FS utakuta hapa chini kuna kitu kimewekwa kibox ambacho ndio fruit sound, ndio unapoiseti hapa. Sasa huku imeandikwa kabisa fruit ya 16 ya 8 na kadhalika. Kwa hiyo hii una seti sauti yako ndio inalia kama 16 inakuwa inalia kama bezi bezi hivi. Ukiongeza na 8 fruit 8. Ukiongeza na huyu tano na nusu, umeona labda imelia hujaitaka, unaenda namba 4. Mbili, mbili na nusu, moja. Hizi ni string 8 na string 4. Hii inamaanisha hii inapiga kwa chini, hii inapiga ya juu zaidi string, yani kwenye octave jinsi kinaenda kilivyojipangilia. Ukikuta 4 inamaanisha inapiga octave za juu zaidi. Ukikuta 8 inamaanisha ipo kuanzia kwenye base kwenda chini, kupanda juu. Hapo ni sauti tu za string za fruit voice hizi za hapa tu. Ili uisave hiyo, uitengeneze hiyo sauti, lazima uje uwashe hapa. Kuna sehemu imeandikwa orchestra conductor, ambapo kuna hapa na lower. Maana ya orchestra maana yake ni sauti mbalimbali, orchestra kama tulivyozoea kuna kinanda, gitaa, nini na vifaa vingine vyote vya muziki. Ndio maana ya orchestra conductor. Sasa orchestra conductor maana yake ni mchanganyiko wa sauti mbalimbali. Kwa hiyo hapa tab voice ndio hizi huku zenye fruit tulizokuwa tunazi set sasa hivi mpaka tukapata hii.
Mbele yake kuna hizi zinaitwa percussive tone. Percussive tone. Percussive tone hizi zinakuwa na ladha kama ya ngoma ngoma fulani hivi. Ndio maana hii percussive tone inamaanisha inalia kama ngoma. Lazima uiruhusu huku. Ukishaiweka lazima uiruhusu kwanza hapa, watafute hapa kwenye hii hapa ni kama ndio ensemble yake. Sauti mbalimbali ziko hapa. Kwa hiyo huku kama hujairuhusu kwa hata uiseti haiwezi kulia. Kwa hiyo kama hapa tumechagua labda hii namba 5, lazima tuweke hapa. Umeona eh? Zinalia kama ngoma. 4. Hiyo ndio maana ya percussive tone. Zina asili kama ya ngoma ngoma. Tuendelee zetu na hii namba 1 hii. Sasa ukisha seti hii, hizi ndio sauti za organ. Hapa mbele yake hapa kuna sehemu imeandikwa upper organ preset. Upper organ preset inamaanisha inaonyesha sauti za organ. Kuna organ 1, organ 2, organ 3 na organ 4. Mfano hapo ukisikiliza hii, hiyo ni organ 1. Tubadilishe twende organ 2, italiaje? Organ preset. Kwenye organ preset inamaanisha hii hapa hii. Organ 1 italia hivi. Organ 2 italiaje? Organ 1, organ 3. Hii inalia kama pipe organ kama umezizoea, au church organ au theater ndio zinalia hivyo. Organ 4. Kwa hiyo hapa sauti nzuri moja kwa moja na organ 1 nzuri, organ 2 nzuri, organ 3 pia ni nzuri, ila ukizichanganya na baadhi ya sauti nyingine kama string. Ehe, hii ndio sauti hizi hapa hizi. Kwa hiyo kwenye hii hapa table voices tunahusika na flute sound, flute voices hizi hapa. Baada ya hapo unakuja kuna sehemu percussive tushaielezea, ndio hii hapa. Kwa hiyo huyu ni hizi hapa. Huyu organ preset ni huyu hapa. Percussive ndio hizi hapa. Alafu unaendelea sehemu nyingine imeandikwa orchestra. Hii orchestra nayo unatafuta sauti zake, je, zinapatikana wapi? Orchestra hizi huku kuna upper and solo preset. Upper and solo preset hii kwa ajili ya sauti za solo, yani huyu hapa huyu. Alafu kuna vocal ensemble, sauti zile zenye asili ya vocal. Vocal ni sauti ambayo inaimba kama binadamu vile, sauti yake ndio inaitwa vocal sound. Sasa akisema vocal ensemble inamaanisha sauti zote zenye asili ya vocal zote zimekusanywa sehemu moja ndio zikatengeneza vocal hiyo. Sio kama zipo nyingi, kama utachagua nyingi 1 2 3, hamna. Yaani hii moja zimechanganywa nyingi ndio imani inalia hivyo. Kuna sehemu imeandikwa string ensemble, inamaanisha ni sauti mbalimbali za string zimekusanywa sehemu moja ikapatikana string hii strong hii. Hapo tumemaliza. Kwa hiyo ukitaka sasa utengeneze sauti hizi hapa ni kwa hapa, inamaanisha unadili na hizi sauti za juu. Sauti ya ngazi hii hapa ndio inaishia hapa, kutoka hapa kwenye kimstari mpaka hapa. Afu hapa mpaka hapa ni sauti za chini, lower tabs. Kwa hiyo utakuwa unadili na kuseti lower tabs, sauti za chini. Tukianza na sauti za juu, solo huwa wana share. Ukiweka solo kwenye sauti za juu kwenye ngazi hii inamaanisha chini kunakuwa hamna. Ukiweka juu chini inamaanisha juu kunakuwa hamna solo. Sasa ukitaka utengeneze sauti, kuna sauti yetu namba 1 tulitengeneza kwenye hapa tabs. Kwenye hii inalia hivi. Baadaye unakuja unaichanganya labda na string, unaisikilizia. Baadaye unachanganya labda na hapa na percussive. Percussive ni hizi hapa hizo tulizozisema. Sasa lazima nayo uiwashe. Umeona?
Na huko tushaweka, bado tunaweka na orchestra preset. Hii orchestra preset ni sauti ambazo ni hizi hapa, upper and lower orchestra preset ndio hizi hapa. Kwa hiyo unachagua unataka hii wa brass wash, unataka synth, trombone. Sasa ili ilie, kuna solo, sauti ya solo. Kama unataka ilie kwa upande wa juu, huyu solo hapa inabidi umwashe. Kwa hiyo viwashe vyote vitatu, vishikilie kwa pamoja vyote. 1, 2, 3, 4, 5. Hapo tumechanganya sauti tano. Yaani tumeanza huyu, tukaja huyu, tukaja huyu, tukaja na huyu, tukaja huyu, alafu tunakuja na huyu sasa ambaye ndio solo. Labda unataka sauti gani? Labda ya tarumbeta, trumpet. Labda unataka ya oboe hiyo, clarinet, whistle, miluzi, panifruti. Sasa lazima uibalance huku ili ilie vizuri, lazima uibalance isizidi sana. Pia unaweza ukachanganya ukaweka hata na hii vocal ensemble, kwa ukavishikilia vyote 1 2 3 alafu 1 2 3. Kwa huko umechanganya sauti sita kwa wakati mmoja. Sauti yako itakuwa inalia hivyo. Ukishamaliza kuseti hapo, unakuja ngazi ya chini. Sauti je, ngazi ya chini utasetije? Hapa kuna lower tabs, voices. Unaenda kwenye lower tabs yake unaiseti. Alafu ukimaliza kwenye lower tabs, lower tabs inaoneshwa. Tuendelee, kinaenda kina vitu vingi sana hiki. Kwa hiyo macho nayo nimevaa miwani. Tuendelee sasa. Tunaendelea, kuna lower tabs voices, utaitafuta utaiseti. Utaenda kuna percussive, percussive zina share ndio hizo hizo, utaenda utabonyeza. Kwa hiyo kama ukiweka juu ujue chini haitapatikana. Ukiweka chini ujue juu huwezi ukaiweka. Yaani sauti za juu huku juu ukichanganya sauti fulani huku chini baadhi hazitawezekana tena kurudia. Ndio kama hiyo percussive, ndio hiyo tabs na nyinginezo ambazo zina share solo, kasolo string na vocal unaweza kuziweka kote kote. Tunaendelea, kuna percussive. Percussive tushasema ndio huyu kwa upande wa kote kote. Kama umeweka juu basi ni juu, kama ni chini inakuwa chini, zote zina share. Kwa hiyo nikibonyeza hapa huku itatoka, umeona eh? Nikiweka hapa huku itatoka, umeona eh? Ndio jinsi inavyokuwa hivyo. Kwa hiyo kama unataka useti chini, sauti ambazo zipo huku juu hizo hizo, ukibonyeza huku juu kama tayari ipo juu huku, huku chini haitacheza. Kwa hiyo inabidi ubalance, nyingine zilie kwa juu, nyingine zilie kwa chini. Ndio maana ya kuwa na hizi ngazi mbili, sio kote unaweka sauti zinazofanana. Mfano huku huku juu hapa pia kuna upper and lower percussive. Percussive. Hapa kuna percussive tone. Ile tone ambayo utaiweka hapa, je, iliye kwa tone gani? Iliye kwa mlio wa nne, yani pitch ya juu, ya chini au ya namna gani? Ndio hizi hapa hizi. Mfano kuna electric piano, kuna piano yenyewe, kuna clavi, harpsichord, banjo, vibraphone, jazz guitar. Kwa hiyo ukiweka percussive lazima hapa uionyeshe. Kama umechagua ya gitaa unaisikia huko. Ukiweka harpsichord afu huku ndo nichagulie iliye kwa juu au kwa chini. Unaona hapo imeongezeka inalia kwa juu sana. Tuweke mbili. Umesikia eh? Umeona eh? Kwa hizi mbili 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 ya tatu nne Inalia ilie kwa oktava gani, ilie kwa juu au chini. Kwa hiyo inavyokuwa mbili inamaanisha zinalia kwa huko juu. Inavyozidi kushuka chini labda 8, 16 ngapi, inalia kwenda huko. Unasikia mabadiliko? Kwa hiyo kazi yake ni kupa toni hiyo ya juu au ya chini. Hizi hapa ndio sauti zenyewe. Kahapo. Hizi ndio zile nilizokuambia muda ule. Nilikuwa naziangalia sijaoni, ndio hizi hapa. Kwa hiyo hizi ndio huyo huyo anayeshare huku upper and lower percussive. Ukikuta imeandikwa upper and lower inamaanisha ipo juu na chini. Kwa hiyo ukitumia juu, chini huwezi ukaitumia. Ndio hii upper and lower. Kama ni solo pia utakuta imeandikwa upper and lower. Sauti zote zilizoandikwa U and L maana yake huwezi ukaitumia kote kote ngazi ya juu na chini. Ukitumia ngazi moja ya moja hapo inakuwa hailii kama lead hiyo. Hapo tayari tumeshamaliza. Ukiendelea mbele huku utakuta sehemu imeandikwa multitremolo vibrato. Yaani kuna baadhi ya sauti unaweza ukaziwekea vibrato, mfano upper tabs na lower tabs voices. Yaani hizi unaweza ukaziwekea, hizi unaweza ukaziwekea nini? Ukaziwekea vibrato. Mfano hapa nikitoa vibrato kwenye ngazi ya juu, nikizima kabisa vibrato italiaje? Nikiweka, nikitoa, alafu chini yake kuna tremolo. Tremolo inakuwa kama mtetemeko hivi. Ndio hiyo. Hii hapa ni aina fulani ya effect. Kuna hapa nyingine, kuna effect conductor. Yaani hapa hizo sauti ulizozichagua zinaweza zisilie huo mlio unaosikia hivi kama hujaruhusu baadhi ya effect. Nilisema effect kazi yake ni kubadilisha ile sauti, sio kuibadilisha kabisa, lakini inaibadilisha, inaongeza toni fulani ambayo inakuwa tofauti na ile sauti ya mwanzo. Hasa hapa kuna upper and lower, kuna cancel ya hapa na kuna cancel ya lower. Kuna orchestra, tabs voices, percussive orchestra, nini solo, zote hizo kila sauti unaweza ukaiwekea nini? Ukaiwekea effect. Hapa inalia hivi kwa sababu kuna effect. Mfano nitoe hapa, nitoe huyu ni cancel, ili huyu mcancel asilie na mcancel kwa huko. Mcancel ni mcancel ni mcancel, alafu sikiliza. Ili ilie kama mwanzo, uiwashe hapa. Ndio effect. Hapa ni ya hapa, hapa ni ya lower. Kuna phaser nayo ni aina fulani ya effect. Kwa hiyo hapa kazi yake ni kuweka effect mbalimbali. Alafu huku mbele kuna sehemu imeandikwa lower. Inamaanisha inadili na sauti za wapi? Za chini huku. Za flute voices za upande wa chini ziko huku. Hizi hapa kama tulivyosema hizi hapa ni upper tabs. Upper tabs inamaanisha sauti za juu za huku za flute voices. Hizi hapa ni lower tabs ambayo unaicontrol kwa hapa. Kwa hiyo hii akizima huyu hapa, kama hizi zikizima hivi, umeona eh? Kazi ya chini ya kulii kitu ili zilie, umeona eh? Nachanganya labda na mwingine, labda na 8 string hapo, 4 string. Kwa hiyo hizi hapa ni ndio hii tabs ya hapa. Percussive wanashare ni hizi hapa. Orchestra nimeshaelezea hii hapa orchestra preset. Solo wanashare ndio huyu hapa.
Organ preset, ukiminya organ, hii ni sauti ya organ. Kwa ndio jinsi ya kuseti kinanda hiki. Juu. Ukiweka huyu organ huyu huwezi ukachanganya na upper tabs voices, kwa sababu zote hizi ni main voices hizi. Hata U60 ukienda kuset upper tabs voices na organ preset haiwezekani, ila ukibonyeza upper tabs na nyingine nyingine zozote zile zitawaka zote, ila huyu ukimweka na huyu haiwezekani. Kwa sababu gani? Hizi ni main voices zinajitegemea. Mfano ukiminya huyu, ukija kwenye huyu hapo unaweza ukamseti sauti unazotaka peke yake huyu. Ukienda kwa huyu pia unaweza ukamseti huyu. Kwa hiyo hawa wana share, ndio maana haziwezi kuwaka zote kwa pamoja. Inamaanisha huyu organ preset sauti zake ni hizi hapa. Kwa hiyo yeye pia ni main. Huyu sauti zake ni hizo hapa. Ehe, tumeshamaliza kwenye lower and upper voices. Tunakuja vitu vingine vinavyoendelea kwenye kinanda hiki. Kuna sehemu hapa upande wa kushoto imeandikwa bass. Bass huku ndo tunaipata pedo yetu sasa. Pedo ya kinanda hiki ni kama U60 vile vile yani. Umesikia bass hiyo? Hiyo ni bass 8. 16. Hii unaweza ukang'oa paa hii. Sasa hii namba 8 base na 16 base inamaanisha hii base 16 ni base nzito zaidi, iko kwenye lower kabisa huku, ndio maana ni 16. Hapa inamaanisha ipo katikati huku. Kwa hiyo hii pia zinachanganya zilie zote kwa pamoja, ndio maana zimepewa rangi moja. Ndio huyu pedo, zipo nyingine board bass. Kinanda hiki ni digital sana kama unavyokiona, kina screen kabisa imeandikwa musical display. Kwa hiyo vile vitu vyote unavyofanya fanya ina display hapo, hasa beat tempo inakuonesha hapo. Ukiendelea kuna harmony control. Nishaelezea maana ya harmony huko. Kama ukiweka effect ya harmony inamaanisha ile sauti unayoiweka inakuwa inalia kama inakuwa ina harmony yake au mwafaka wa ile sauti. Ndio maana ya harmony. Pia inaongeza toni nyingine ya sauti ambayo pia unaweza kuona kama volume imeongezeka, ila ni toni ndio inayoongezeka. Toni tunapoelezea toni inamaanisha ni ladha ina tofauti, inabadilika ile sauti uliyoizoea. Tunaendelea, kuna sehemu nyingine imeandikwa vocal ensemble. Nimeshaelezea, inamaanisha tu hapa jinsi ya kuicontrol volume yake. Vocal ensemble iliyopo huku, vocal ensemble hapa ndio sehemu ya kuiongezea sauti au kuipunguza. Kuna hapa volume ya cello, violin, hapa ndio sehemu yake ya kuipunguza au kuiongeza, ni volume yake. Hapa ni kwa hapa volume kwa sauti za juu, alafu hapa ni lower kwa sauti za chini, jinsi ya kuipunguza na kuiongeza. Hapo tumemaliza kote huku tumemaliza. Tunakuja hii sehemu ya katikati hapa imeandikwa voice setting computer. Ukishatengeneza sauti yako unabonyeza seti ti.
Itakuwa ina blink hivi twin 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 twin. Alafu ukimaliza unachagua hiyo namba unayotaka uisetie hiyo sauti. Labda unataka useti kwenye sauti namba 5, utaminya nayo namba 5 t. Umeona? Inamaanisha hiyo sauti ishajisave kwenye namba ngapi? 5. Nikienda kwenye namba 1, nikienda namba 5. Umeona? Inamaanisha sauti yetu ipo ishajisave hivyo. Hapo tayari. Tunaendelea. Kuna sehemu nyingine huku imeandikwa transpose upande wa kushoto kabisa huku. Transpose. Kinanda hiki inamaanisha pia kina transpose. Hiki kinanda sasa faida yake au utofauti wake na U60 upo kwenye hii transpose. Transpose ya kinanda hiki inahamisha na pedo yake, yani pedo nayo inahama. Utofauti na U60, ukitranspose inahama sauti za juu tu na za ngazi ya chini. Pedo inabaki kwenye key yake ile ile original. Huku tukipeleka hivi, umeona eh? Inahama na pedo yake kila kitu, kwa hiyo hupati tabu. Kwa wale wanaorekodi studio hupati tabu kila kitu kupiga separate. Una kiseti moja kwa moja unaingiza muziki unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hii imesolve changamoto ya U60 kupiga baadhi ya sauti bila pedo. Inamaanisha pedo na ukiweka transpose ya pedo na ngazi nyingine haviingiliani, kila kimoja kinakuwa kivyake kivyake. Hapo tayari kuna sehemu nyingine imeandikwa rhythm sequencer, jinsi ya kutengeneza drum. Hiyo nitakufundisha, hiyo nataka muda wake. Kuna drum variation, ile ngoma unayotengeneza hiyo inajivari, yaani inalia kwa namna nyingi tofauti. Kinanda hiki pia faida yake nyingine ni kwamba kuna sehemu biti zake zinachanganya kama za U60. Hii hapa inachanganya biti mbili. Utakuta zile biti zimewekewa combination na kialama cha hivi kama mabano ya juu au kwa upande wa huku. Inamaanisha unaweza ukazichanganya hizo sauti zikapiga mabiti hayo au mabiti yakapiga mawili. Mfano mzuri tutengeneze biti moja hapa. Hiyo ni rumba hiyo. Rumba huko inamaanisha rumba unaweza ukamchanganya na nani? Tujaribu na mambo. Umesikia biti zilivyoshiba hizo. Rumba na baladi hapo. Kuna mabiti mazuri mengi sana huku. Alafu pia hapa kuna biti mfano tuweke biti ya umesikia biti hizo. Umeona, hiyo ni biti moja tu inaitwa ballad. Yaani biti inapiga kuliko ile tatu ya nasi tuliozoea kule Watts ile. Umesikia ilivyo na nguvu. Kama kawaida FS biti zake hazijajaa kama vinanda hivi vya PCM sound system hivi. Alafu kwenye biti tumemaliza, maanake biti majina yake ni kama yale yale. Kwa hiyo wewe tu unaweza ukachanganya mabiti unayoyapenda. Kwenye biti tumemaliza hapo. Variation ndio kama zile zile. Feeling ipo, kina feeling. Uzuri wa hiki kina feeling mbili. Feeling mbili, kuna ya huku na ya huku, unachagua mwenyewe utumie ipi. Pia kuna manual tempo set. Manual tempo set kuna fine, inamaanisha ni automatic ya huku. Pia kienda kwenye manual set Umeona, ukienda kwenye manual inamaanisha hii beat inalia vile vile bila kubadilika, tuongeze tempo. Umeona? Haibadiliki hata usogeze hapo ikiwa kwenye manual. Ile ikiwa kwenye final inakuwa kama automatic, ukisogeza nayo inasogea. Unazima huyo awake final peke yake. Manual. Umeona, ndio tofauti wa hii na U60. Unaendelea, kuna sehemu ya kurekodi, unaweza ukatengeneza beat yako ukairekodi. Kuna sehemu one touch play, kuna intro and ending. Inamaanisha ukipiga beat labda unamaliza wimbo, unaweza ukaminya ending. Inamaanisha imeshamaliza. Intro inamaanisha pale inapoanza. Ehe, kwa huku tumemaliza. Hapa unapopaona hapa, hii inaitwa ni sehemu kwanza kuna MIDI, na maisha kinanda hiki unaweza ukakitumia kama MIDI. Wale maproducer unaweza ukakitumia studio hiki kurekodia vitu vyako mbalimbali wakifanya kama MIDI. Kuna digital reverb, main volume, bass, kila kitu kipo hapa. Unarekodi kitu kimoja kimoja unatumia hapa. Kinaitwa full band setting computer. Kwa hiyo unaweza ukaseti vitu vyako mbalimbali kwa kutumia hapa. Hii hapa ndio power yake, kuzima na kuwasha kama kawaida. Huku juu tumemaliza. Twende chini. Sasa umeona kama hapa kinanda hiki kina aux mbalimbali. Kuna aux out. Na maisha ukienda kurekodi stereo, ukirekodi studio unakuwa na waya wako ule wenye left and right, yani waya unakuwa na mwekundu, mwekundu unachomeka kwenye right, right, alafu ule mweupe unachomeka kwenye L, yani left. Ndio hapa. Hapa hizi ni sehemu za nini? Sehemu ya MIDI. Kinanda hiki pia unaweza ukatumia kama MIDI. Inamaanisha unaweza sauti za kompyuta ukazileta huku, ukawa hutumii sauti za huku, ile unatumia zinazotoka kwenye kompyuta ulizoziseti kule. Ningeonyesha mfano kwa sababu hapa nina kompyuta na vifaa vyote, ila muda hautaruhusu, itakuwa ndefu sana. Alafu sehemu nyingine hapa kuna phone is out, inamaanisha ili usiwakele watu wengine kama majirani, kama nyumba umepanga au wapi watu wanasali, wewe unachukua mazoezi ya muhimu kanisani. Ukivaa headphone hapo inamaanisha unasikia peke yako. Headphone inalia stereo, inamaanisha utasikia masikio yote mawili. Kuna vingine vinapigaga mono, ila hii inapiga stereo, inamaanisha inatoa pande mbili, kushoto na kulia. Hii hapa ni volume. Volume ya nini? Inamaanisha kinanda hiki pia kama una headphone, una mic zile. Kama una mic zile, mfano uko kwenye mikutano ya vijana, mikutano ya charismatic ya nini, hamna maspika, basi mnachomeka headphone, mnachomeka microphone hapa, alafu mnaongeza volume hapa, mna control kwa hapa. Kwa hiyo kinanda mnakitumia kama speaker za kutolea sauti. Kwa hiyo unachoongea watu wote wanasikia. Kama kawaida kinanda hiki kina waya. Kwanza kina waya huu. Huu waya nilishaelezea kwenye tutorials zilizopita za YouTube zile. Huu waya kazi yake ni sustain, sio ya kuwekea copy. Maana watu wengine unakuta amechukua copy kama hivi, ameweka hapa, anajua ya kutunzia copy. Hii inatumia umeme kama kawaida hii. Kwa hiyo ukiiona usiichezee. Hii kazi yake ni sustain, kinanda kisiwe kinakata. Ukiseti hii inamaanisha sauti inakuwa kama ukiweka hivi, ukisimamisha hivi, inamaanisha hiyo sauti itakuwa na sustain, itaisha. Ukipiga inalia ndani, ina decay hapo hapo, inaisha haraka. Ila ukiweka hivi, inamaanisha ile sauti inakuwa inalia kwa muda mrefu. Kama umeminya labda ni do do, itaendelea kulia do, lakini ukitoa hivi italia ndani afu itaisha kama sauti za piano. Lakini ili ilie hivyo inabidi na huku juu pia uiseti kabisa. Kitu kilichobaki Ni hii ya huku chini, main volume. Main volume hii jinsi ilivyo ipo kama main volume nyingine, sema hii imeongezeka kitu. Kuna sehemu ya upande wa kushoto huku, hii upande wa kushoto kama vinanda vya EL Night kwa ajili ya kuleta variation. Mfano umeweka biti, ile biti mfano ina tempo ndogo, ukibonyeza hii inaongezeka tempo. Na huku kama kawaida hii ni ya kuzima biti, kuweka glide, unahama. Mfano sauti umefungua mpaka mwisho. Hii ya huku kulia pia inatumika kama glide. Glide maana yake inakusaidia kama unaimba na watu ambao wana hang hang kwenye ufunguo, haijulikani wapo. Mfano kama upo D, alafu wao haijulikani wapo D flat au wapo D ya kawaida. Kwa hiyo ukiminya hiyo inakuwa unawatafuta. Ndio kazi ya hiyo huko, inafanya kazi nyingi, kuzima biti na pia kama glide au transpose. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeshamaliza jinsi ya kuelezea kinanda chetu kinavyokuwa. Kinanda kinaitwa PCM Sound EX70 Technics. Huyu ni rafiki yake U60, sema huyu ameongezeka vitu vingi, amekuwa ni digital zaidi. Sura ya kinanda ipo kama hivyo. Kinanda kipya kabisa kabisa hiki.